Watoto wawili wamefariki dunia na mmoja kunusurika kifo mara baada ya mama yao mzazi kuwapa sumu ambayo ni dawa aina ya tik-tik ya kuoshea mifugo kisha na yeye kunywa. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Kigoma Philemon Makungu akizungumza na waandishi wa habari amesema tukio hilo limetokea Novemba 20 mwaka 2022 majira ya saa 3 usiku mtaa wa Shede manispaa ya Kigoma Ujiji. Kamanda Makungu amesema mwanamke huyo Christina Akonai mwenye umri wa miaka 36 alikutwa amejifungia ndani ya nyumba anayoishi akiwa na watoto wake watatu hajitambui, huku mtoto mmoja Daniel Deogratias mwenye umri wa miaka 5 akiwa tayari amefariki dunia. Kamanda Makungu amesema mwanamke huyo pamoja na watoto wake walikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni kwa ajili ya kupatiwa matibabu, na wakati wakiendelea na matibabu mtoto mwingine David Deogratias mwenye umri wa mwaka 1 alifariki dunia. Kamanda Makungu amesema mtoto aliyebakia ni Davina Deogratias mwenye umri wa miaka 7 na mama yake ambao wanaendelea na matibabu hospitalini hapo, na kwamba jeshi hilo linamshikilia mwanamke huyo kwa ajili ya uchunguzi na upelelezi kukamilika atafikishwa mahakamani. Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Maweni Dr. Stanley Binagi amethibitisha kuwepo kwa vifo hivyo, akisema familia hiyo ilikunywa sumu ambayo ni dawa ya kuua wadudu katika mifugo na mimea inayoitwa tik-tik. Binagi amesema mwanamke huyo amekunywa sumu hiyo akiwa ni mjamzito na kwamba sumu hiyo haijaweza kumuathiri mtoto aliyeko tumboni na hali yake imeanza kuwa nzuri mara baada ya kuzimia kwa muda mrefu akiwa hospitalini hapo.